Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Ndugu Waislamu, dini yetu adhim, dini ya Kiislamu imejengwa kwa umoja. Umoja katika aqida, katika ibada na mambo yote yanayohusu dini yetu yanachunga sana umoja, hasa umoja wa kisheria uliothibitishwa na dini, umehimizwa na dini. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala analiamrisha hilo kwamba mshikamane nyote katika kamba ya Allah, wala msiachane, msifarikiane, msiwe kama washirikina ambao wana sifa ya kugawana gawana vipande vipande. Kwa hiyo umoja huu unaweza ukaingiliwa na mambo ya kibinadamu, kwa kuwa sisi ni watu, fulani na fulani wakakwazana. Haya yanatokea mpaka ndani ya nyumba, sikwambii kwenye jamii yenye watu wengi kama hao. Kwa hiyo mambo kama hayo hutarajiwa kibinadamu, yanatokea. Sasa kuna njia dini yetu imeweka ya kutatua matatizo na mizozo baina ya watu, baina ya Waislamu. Jambo lenyewe ni sulh, wasulhu khair. Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza mpaka katika jambo la watu wa ndoa, wanapotokea ikhtilafu baina yao, mume na mke, kuwa na sulh. Maana aya hii Allah subhanahu wa ta'ala niliyotanguliza kuisema inataja kwa ibada bora zaidi, inataja kwamba ibada bora zaidi ni sulhu. Maana katika minong'ono ya watu wanayoongea wao kwa siri, Pengine ikatokea kuna maongezi mengine yanaongelewa ambayo hayana faida. Allah akasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi katika minong'ono yao mingi, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, isipokuwa yule ambaye ataamrisha sadaqa au ma'rufin, au mambo mema ambayo watu wanajua hayo ni mema, na sheria inajua hayo ni mambo mema, au ma'rufin au islahin baina an-nas, au kusuluhisha baina ya watu. Kwa hiyo khairi iko huko. Allah akasema waman yaf'al dhalika bitighaa mardati llah, na anayefanya hayo kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhima, huyo tutampa ujira mkubwa. Kwa ni kuonesha anayesimamia jambo hili, hata kama ni baina ya watoto wanaogombana, basi huyo ana ujira mkubwa. Usidharau sulhu yoyote, hata kama ni baina ya watoto wako wanaozozana. Hujui ile chuki iliyozalikana baada ya ugomvi wao itakaa muda gani na italeta athari gani baada ya ugomvi huo. Kwa hiyo wewe ukasimamia, wewe una malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyolithibitisha hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Kwa hiyo malipo haya anayepata huyu mwenye kushughulikia jambo hili adhimu. Ndugu Waislamu, sulhu ina maana ya kwamba kuna baadhi ya vitu lazima urudi nyuma, uachane navyo. Kuna baadhi ya haki zako uziache, kama ilivyotajwa katika aya nyingine, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdiratil anfusu ash-shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ikiwa mwanamke atahofia kwa mume wake uasi au kupuuzwa, kana kwamba Allah anamwambia basi ana khiari ya kuchagua moja kati ya mambo mawili, ima aombe talaka kwa kujivua kwa kuwa ameona nushuz, uasi. Na hii nushuzi inapatikana kwa wanaume na kwa wanawake pia, na bahati nzuri zote zimetajwa katika, yani nushuzi mbili zote, uasi wa mume kumwasi mke wake na uasi wa mke kumwasi mume wake, yote haya yametajwa katika Suratul Nisa. Sasa hapa anazungumziwa mume alikuwa na maongezi mazuri na mke wake, mara ghafla mke akaona mume amebadilika, maneno magumu, baadhi ya haki hazipati, akaona nushuzi, kitu kidogo tu ugomvi, au i'radan, au akaona kupuuzwa. Na wanaochuoni wanasema hili la pili ni kubwa kuliko la mwanzo. Nushuzi anaweza akaongea, lakini wakati huo mtu anakaza uso, hana tabasamu, lakini i'rad, huyu ni kapuuzwa hasa. Hili ni kubwa kuliko la mwanzo. Sasa mwanamke ana khiari ya kuchagua moja kati ya mambo mawili, ima aombe talaka kwa kujivua, nayo inaitwa khulu, anarudisha mahari ya mume, maisha haya siyawezi, basi kila mmoja aendelee na maisha yake, tuachane kwa hatua hii iliyofikia, kila mmoja aangalie maisha yake. Anaweza akalichagua hili au kufanya sulhu kwa kuachia baadhi ya haki zake. Na hii inatokea hasa pengine wakati mume ameoa mke wa pili au zaidi ya mke wa pili, halafu akaona kuna baadhi ya vitu hapa nikiendelea navyo naweza nikapewa talaka. Kwa hiyo anaweza akamwambia basi kuliko kuniacha mimi natanazal, baadhi ya haki zangu naziachia, zamu yangu mpelekee huyo bibi mdogo, au jamaa anataka kuoa basi na kuongezea mahari, isipokuwa tu usiniache na tuendelee kuishi. Hili Allah subhanahu wa ta'ala akalisisitizia akasema wasulhu khair, na sulhu ni khairi zaidi kuliko hilo la mwanzo.
Lakini angalia hapo mbele Allah aliposema wa uhdhiratil anfusu shuh, na nafsi imeumbiwa uchoyo, yani zaidi ya ubakhili. Manake sulhu ni mtu atoe baadhi ya vitu vyake au aachie baadhi ya haki zake. Nafsi imeumbwa hivyo kung'ang'ana na mambo ya kidunia. Huyu ana ugomvi na fulani, na hii sulhu hapa inaenea si kwa wanandoa tu, itaenea pia kwa jamii ya Waislamu, hata Waislamu na makufaru, itagusa huko kote. Lakini sasa huyu ni Muislamu na Muislamu wenzake wamezozana. Huyu anasema mimi nakudai 7,000, huyu anasema hapana, wewe unanidai 5,000. Anaingia msuluhishaji kati na kati, na hakuna maandishi ya kuthibitisha wa 5,000 wala 7,000. Tunafanyaje hapa? Basi wewe wa 7,000 shuka chini kidogo, chukua 5,500. Na wewe unasema anakudai 4,000, panda juu kidogo, mpe 5,500. Basi huyu kapanda kidogo, katanazal baadhi ya haki yake, na yule kashuka chini kidogo. Hii inahitaji moyo mkakamavu ili uachie baadhi ya haki zako. Kwani mzozo ni nini? Inasemekana mimi nimefanya kitu fulani, basi narudi kwa Allah, naachana na jambo hilo, ndugu yangu nisamehe, jambo liishi. Jamii inaendelea kustawi. Lakini kila mmoja akang'ang'ana, yangu ni 7,000 itoke vile vile, na huyu akasema yako ni 4,000, sizidishi. Mzozo utaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wa uhdhiratil anfusu shuh, na nafsi jubilat ala al-bukhli wash-shuh, waman yuqa shuhha nafsihi, kama ilivyotajwa katika aya nyingine, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na atakayekingwa na uchoyo wa nafsi yake basi hao wapo katika kufaulu. Ndugu Waislamu, Allah anatuambia wa in tuhsinu, ikiwa mtafanya ihsan baina yenu na baina ya Allah, mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watattaqu, na mkajikinga na maovu, mkajiepusha na madhambi, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo mnayofanya ni mwenye habari. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafananisha waumini fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kufanyana kwao upole ni kama mwili mmoja. Mwili mmoja ukiumwa, kiungo kimoja kikiugua, idha shtaka minhu udhun, kikiugua kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar au bisahari walhumma, mwili wote unaitikia maumivu na kukesha. Ni sikio tu linauma, lakini macho hayalali, hayapati usingizi. Sasa Waislamu pia wako hivyo. Kwa tunapoona kuna maradhi fulani yanaingilia Waislamu, maradhi ya kuachana na wote ni watu wa haki, basi yalete katika viungo vyako kwamba haya ni maradhi ya mwili, lazima yatibiwe, na wala usidharau chochote katika fitna, chochote katika mizozo, na uwe wa mwanzo kutanaza baadhi ya haki zako. Shuka chini. Kama huyu wa mali anaambiwa achia baadhi ya haki zako, huyu mke anaambiwa achia baadhi ya siku zako, baadhi ya zamu zako. Bali wanachuoni wanasema hata ile nafaka, yale matumizi, anaweza akasema mke pia, mimi usinipe matumizi kwa sababu najiweza.
Ili mradi usiniache. Sasa itakuwa wewe kukubaliana tu, wewe ni ndugu yangu, hapa tulielewana tofauti, kumbe ni ufahamu tu ndio ulikuwa tofauti. Unatanaza na yule naye anatanaza, maisha yanaenda. Tuna mfano mzuri kwa Ummul Mu'minina Sauda bintu Zam'a, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuona amekuwa mtu mkubwa na akahisi kwamba hapa anaweza akaachika, akatanaza, akaacha baadhi ya haki zake, akaacha siku yake, zamu yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili aendelee tu kuishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akasema zamu yangu nampa Aisha. Kwa hiyo katika wake zake Mtume walikuwa na siku moja moja, isipokuwa Aisha yeye alikuwa na siku mbili, ya kwake na ya Sauda. Alitanaza, akaachia baadhi ya haki zake, maisha yakaendelea, naye alikuwa akitembelewa mchana. Hawa ni wema wetu ambao tunawaiga. Kwa nini? Kwani sisi ni nani mpaka wewe uwe king'ang'anizi tu kwamba hili madam nimeshikia hapa hapa sing'oki? Basi iwe haki. Kama ni haki ng'ang'ania tena kwa magego. Sikwambii sasa umeng'ang'ania batil, halafu bado umeng'ang'ania na ukamchukia ndugu yako katika safu, basi mzozo unaanzia hapo. Kwa hiyo lengo letu sisi tushikamane na ule mwelekeo ambao ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuungana, kuhurumiana, kusaidiana katika hali na mali. Hatua tulionayo ni hatua nzuri. Hatua ya manhaji ya salafi sasa hivi imefikia hatua nzuri. Kwa hiyo virusi ambavyo vinanyemelea dawa hii ni vingi, kuanzia makufar na wazushi, makundi yote, mishale yote imeelekezwa katika manhaji hii. Sasa wewe usiwe ni msaada wa hao na ukawasaliti ndugu zako. Lakini hata ukifanya hivyo, fahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuilinda dini hii na sunna hii na manhaji hii. Haya kayathibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halituacha kuwepo kundi katika haki litashikamana na manhaji ya haki, la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum, halitowadhuru yule ambaye ataenda nao kinyume wala yule ambaye atawanyima wao nusra. Sana sana utajidhuru wewe tu. Haya ni nasaha kwangu na nasaha kwako. Kuna mambo unahisi yanakukera, yanakuumiza, wewe fuata mwongozo wa Qur'ani, usiingie katika kipande cha aya kinachosema wa uhdiratil anfusu shuh. Usijiingize hapo kwamba ukawa ni katika wale wachoyo. Uchoyo si kuacha kutoa pesa tu, hata kutanaza baadhi ya haki nyingine. Kwa hiyo sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie umma wetu huu ni ummatan wahida wa ummatan wasata, na amelijalia hilo na tunaendelea kumuomba hivyo, na tuthibitishe katika manhaji hii na dini hii mpaka kukutana na yeye Allah tabaraka wa taala. Barakallahu fikum wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.